Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetupa uhai na afya tukaendelea kuwepo katika Ijumaa nyingine, Ijumaa ambayo ni siku ina kheri nyingi sana, ni siku ya kukithirisha kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni siku ya kukithirisha kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zetu, na ni siku ya kusoma Suratul Kahfi. Na katika siku ya Ijumaa kama alivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu akiomba dua, kuna wakati ukimfikia huu akawa amewahi wakati huo, basi dua yako itakubaliwa. Na wanachuoni na hadithi ya Mtume inatueleza wakati huu upo sana katika kipindi cha alasiri kwenda magharibi. Muislamu anatakiwa kipindi cha alasiri kwenda magharibi ajipe nafasi japo dakika 5 kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zake. Zamani wazee wetu hawatoki misikitini mida hiyo. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie matendo yetu mema na atusamehe madhambi yetu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala awape shifaa wagonjwa wetu na awarehemu maiti wetu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala aupe nguvu Uislamu na awape nguvu Waislamu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala tusife isipokuwa ameturidhia na tufe hali ya kuwa ni Waislamu. Siku nyingine tena ya Ijumaa kama kawaida yetu tunakutana katika mazungumzo yetu tofauti tofauti. Leo tutakumbushana kuhusu saumu ya Ramadhani. Kama Allah subhanahu wa ta'ala atatujalia uhai na afya, tunatarajia hivi karibuni kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na kufunga. Lakini kila kitu kina malengo yake. Ni muhimu sana Muislamu kabla hujafika Ramadhani kuifahamu Ramadhani, nini sababu ya kuwepo kwa Ramadhani, kwa nini sisi tunafunga, ukajua yale yanayompasa mwenye kufunga, ukajua namna ya kufunga. Tukayazungumza haya mambo mara kwa mara ili yakatuzindua, tukaingia katika Ramadhani yetu hali ya kuwa tunaifahamu, kwa sababu dini ya Kiislamu ni dini ya elimu, kama tulivyoambiwa, al-ilmu kabla al-amal, elimu kabla ya matendo. Kwa hiyo tujaribu kukumbushana yale tutakayoweza kukumbusha kuhusu Ramadhani. Ndugu zangu, lengo la Ramadhani ni lile alilotueleza Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an. Allah ametuambia baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum, tumewaandikieni, tumewaleteeni, tumewafaradhishieni kufunga kama ambavyo tuliwaletea au tuliwaandikia au tuliwafaradhishia waliokuwa kabla yenu nyinyi, la'allakum tattaqun, ili mupate kuwa wenye takwa, wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hapa tunaona lengo kubwa la sisi Allah subhanahu wa ta'ala kutuletea ibada ya saumu kama walivyoletewa watu nyumati zilizokuwa kabla yetu sisi, ni kufunga ili tupate kuwa wenye takwa, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Manake yatakiwa saumu itubadilishe sisi, tubadilike, tufunge mwezi wa Ramadhani. Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea ibada tofauti ambazo ni sababu ya kutubadilisha nafsi zetu, ikiwemo saumu ya mwezi wa Ramadhani, ikiwemo ibada ya hija, ikiwemo ibada ya zaka, ikiwemo ibada ya swala. Katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hizi swala tano, kutoka swala mpaka swala, yani adhuhuri mpaka alasiri, alasiri mpaka magharibi, magharibi mpaka isha, isha mpaka alfajiri, hizi swala tano na Ijumaa mpaka Ijumaa na Ramadhani mpaka Ramadhani, hizi ibada hizi ni vifutio vya madhambi yetu yote madogo madogo. Kwa hiyo ikiwa wewe ni mwenye kuifuatiliza swala tano ukaiswali kwa namna zake, mwenye kuishikilia kuiswali swala ya Ijumaa kwa namna zake, mwenye kufunga mwezi wa Ramadhani, yatakiwa hizi ibada zikubadilishe. Yani wewe watakiwa ujifanyie tathmini kila mwaka. Mimi nilifunga mwaka jana mpaka mwaka huu nimebadilika nini mimi? Mangapi mabaya nimeacha? Sababu takwa, ukiambiwa takwa maana yake mtu mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni yule mwenye kujikaribisha kwa Allah kwa matendo mema na yule mwenye kujiepusha na yote ambayo hayamridhishi Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa mimi na wewe tujipime, kweli Ramadhani inatubadilisha na tupeleka katika takwa? Mwaka jana mpaka leo ni maovu mangapi sisi tumeacha? Mwaka jana mpaka leo ni mema mangapi tumejiongezea? Yatakiwa Muislamu afunge Ramadhani.
Baada ya Ramadhani aendeleze kufunga Alhamisi na Jumatatu, afunge bedha. Huko ndiko kutakuwa kumekubadilisha ile Ramadhani yako. Atakiwa Muislamu katika mwezi wa Ramadhani, kama ambavyo unasoma Qur'ani kwa wingi, baada ya Ramadhani uendeleze jambo hili. Yatakiwa Muislamu kama kawaida yako katika mwezi wa Ramadhani unavyoswali matarawehe na mawitri na manini, baada ya Ramadhani uendeleze mambo haya. Huko ndiko kutakuwa saumu imekubadilisha. Lakini wengi katika sisi kwa bahati mbaya tunafunga mwezi wa Ramadhani tukabadilika, tukawa wanyonge. Qur'ani ni sisi, madarasani ni sisi, misikitini ni sisi. Ramadhani ikimalizika tu tunarudi square one kama tulivyokuwa zamani. Haya ni makosa makubwa sana. Allah subhanahu wa ta'ala alipoeleza kuhusu watu wanaofanya madhambi na adhabu ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amewawekea, kisha Allah akatupa faraja, akatuambia illa man taba wa amana wa amila amala saliha, isipokuwa atakayetubu halafu akafanya matendo mema akamwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndivyo inavyotakiwa. Allah atafanyaje? Faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat. Hawa ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala atakaowabadilishia yale mambo yao mabaya, Allah atayabadilisha kuwa mema. Wa kana Allahu ghafuran rahima, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kusamehe. Sasa twatakiwa tuwe tumebadilisha matendo yetu katika mwezi wa Ramadhani, tuingie Ramadhani kwamba tunaingia katika kujipa mazoezi ya takwa na tunadumu na takwa hiyo baada ya kutoka. Lakini tukiwa tunafunga Ramadhani ni wema, tunatoka ni waovu, tunaingia ni wema, tunatoka ni waovu, hapa tuna mtihani. Allah subhanahu wa ta'ala amesema innal ladhina amanu, kwa hakika wale wenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, thumma kafaru, kisha wakakufuru, thumma amanu, kisha wakaamini, thumma kafaru, kisha wakakufuru, thumma zdadu kufra, kisha wakazidisha ule ukafiri wao. Lam yakunillahu liyaghfira lahum wala liyahdihim sabila, Allah subhanahu wa ta'ala hatakuwa mwenye kuwasamehe watu hao wala kuwaongoza katika njia iliyonyoka. Kwa hiyo tuchukue tahadhari katika kipindi hiki cha mwezi wa Ramadhani unaokuja, tuangalie malengo ya saumu. Ametuambia Allah ni takwa. Tuingie katika Ramadhani na takwa, tutoke katika Ramadhani na muendelezo wa takwa. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe umri na uhai, atupe afya njema, atujalie katika wenye kuingia katika mwezi wa Ramadhani tukiwa salama na afya njema, atujalie katika wenye kufunga mwezi wa Ramadhani, na Allah subhanahu wa ta'ala ajalie saumu ibadilishe nyoyo zetu, tuingie katika takwa, na baada ya Ramadhani tusirudie matendo yetu mabaya. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.